Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kutokea katika makaburi ya Chang'ombe Keko maduka mawili jijini Dar es Salaam, ambapo hapa nilipo umepumzishwa mwili wa mchekeshaji Umari Isa maarufu kama Mzee wa Mjegejo. Maarufu wake ulizidi kushika kasi kutokana na msemo maarufu zaidi wa woyo woyo woyo. Hapa ndipo ambapo amepumzishwa. Watu mbalimbali katika viunga vya Keko na wasio wa viunga vya Keko wamejumuika kwa pamoja katika mazishi hii leo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hapa tumezungumza na baadhi ya watu waliojitokeza.
Ukaribu wangu na mzee Mjegeje mimi kwamba alipokuwa nakaa na mimi ni jirani. Pia napo tunafahamiana katika kazi zetu hizi za sanaa hapa na pale. Na kabla ya alipokuwa anajisikia vibaya aliniomba kabisa awe na ukaribu na mimi kutokana na mimi na chombo na usafiri. Ni kweli nikawa mimi nipo karibu naye, nikawa nampeleka hospitali, namrudisha, nampeleka hospitali, namrudisha. Mara mwisho tena ni jana ambao nimempeleka asubuhi, nikampeleka mwenyewe paka nikamchukua, nikamweka paka kwenye wheelchair, nikampakia, nikampeleka paka emergency. Na pindi ndo wakasema kwamba daktari kwamba wanaenda kumfanyia matibabu kwenda kumpasua huko.
Pengine maneno ya mwisho wakati unampeleka hadi unamweka kwenye wheelchair ni maneno yapi ambayo mlikuwa mkizungumza naye akiwa akikwambia?
Kiukweli alikuwa anasikitika sana, alikuwa anapenda anasema ah! Hapo anakwambia ah! I say dunia kubwa sana hii. Yaani dunia kuna mambo mengi sana hii, anakwambia anajuta. Kwa nini? Kwa nini anakufa? Anaambia kabisa mimi hapa nakufa. Ananiambia hapana wewe haufi. Anambia kweli mauzo hapa mimi nakufa. Anambia wewe haufi. Wewe utapona, utakuwa na hali kama ya kwetu sisi hapa. Umeona?
Na alikuwa akisema hivyo wakati akisikia maumivu ama tu alikuwa akisema kwa maana akiamini hatopona kabisa?
Alikuwa akisikia maumivu sababu tulivyokuwa tunampeleka alikuwa anajishika tumbo, aje, tunampeleka dini, tunaingia tupo naye, mara anakwambia nataka maji ya baridi, tunachukua maji ya baridi tunampa. Mara anakwambia nataka chakula, ukichukua chakula nao pia tukimpa, anakula kidogo anakwambia ah, sijisikii kula.
Na hiyo kujuta alikuwa akijutia kitu gani sasa?
Anavodai kwamba yeye kwamba sigara na pombe ndio zimemnani, kwa hiyo anajuta sana kutumia vitu kama hivyo. Ndio.
Na tangu aanze kuumwa na wewe kumpeleka hospitali ilikuwa ni kwa muda gani?
Mosi inaweza kosa kama miezi mitatu hivi. Tunakuwa anaenda hospitali na kurudi, anaenda hospitali na muda wote kipindi hicho alikuwa muda mwingine anasikia afadhali, tunacheka naye, tunapiga naye tu story sababu mimi kutoka mizunguko yangu lazima nifike pale nimwangalie, nimjulie hali, anaendeleaje. Tunasalimiana vizuri, muda mwingine anacheka. Ila ndo kama kuna siku nyingine anaamka yuko vibaya, yuko hoi, yani hajielewi. Kwa hiyo ndo siku ambazo yeye naona kwake yeye ndo alikuwa anakata tamaa sana. Lakini sisi tulikuwa tupo karibu sana muda wote tulikuwa tunaendelea kumconvince bwana, kumpa moyo kwamba wewe utakuwa pamoja nasi, utakuwa vizuri kabla hata kutoweka mzee wetu.
Pole sana.